Yanazungumzia kwamba kama kuna mirija iliziba ya moyo kupampu damu, mimi nionacho si mbobevu wa mambo ya tiba, lakini nionacho tiba ilikuwa kuzibua mirija iliyoziba, haikuwa kufumua kifua. Ili mjue tunaimbaga nyimbo fulani ambazo si za ubinadamu wetu. Hizi nyimbo nyingi mlizoimba na huyu baada ya kufa hapa hazitaimbika. Nyingi nyingi baada ya kufa hapa hazitaimbika, na kuna uwezekano mkubwa kukawa na muyumbo mkubwa. Shida ni nini? Shida ni nini? Sio tu yule mtu ameondoka, pana vitu ambavyo vimesemwa semwa, hasa alivyosema Mnishi, vinafanana na, yani vinaweza vikawa vinagonga kwenye mioyo ya watu, vinagonga kwenye mioyo ya watu kwamba huyu mtu inawezekana ameuawa, inawezekana kafa kwa sababu kweli madaktari wetu si wenye uelewa wa udaktari, bali wanapata udaktari kwa sababu wana backup ya utawala, wanasiasa. Yani hawafaulu masomo, hawawi na uelewa wa udaktari wenyewe huo. Ni kwamba anafaulishwa kwa lecture, kuambiwa kwamba hey, huyo pitisha, huyo pitisha, sawa, hajafanya vizuri, nitamwelekeza awe makini huku mbele anakokwenda, pitisha. Ndio maana Alirudi Mnishi nasema, mimi nasema Wakristo twende mahospitalini, ila nashauri tusitibiwe na madaktari hawa tulio nao. Bwana asifiwe. Mzungu yeye ana mpango watu wetu wafe kwa njia zozote, kwa makusudi, kwa bahati mbaya, kwa mtu mwingine kutokuelewa imetokea tokeaje, ila yeye anahesabu wewe ufe. Mzungu anachotaka Waafrika mufe, yani mtakufa kwa njia ipi na ipi, hayo mtajua wenyewe, ila kikubwa tu mwe mnakufa. Wao wako salama kule. Vifo vya kijinga kama hivi vinaweza visiwe, yani hiki hasa kama kuna uzembe ulifanyika pale, ama kuna makusudi yalifanyika pale, kwa sababu nishajaribu kuongelea kama ni mirija iliziba hapa, ilikuwa ni operation ya kuzibua ya moyo, ilikuwa kuzibua mirija. Sasa wewe nikwambie kwa nini lugha yangu hii lugha ilikuja ya mishikawa kubwa kwenye moyo wangu. Juzi nikiwa Dar es Salaam nimekutana na daktari ndugu yake Mama Beda. Nataka usikilize hiki kisa uoanishe na hiki kifo. Tukiwa na Mama Beda tuko na John akiwa hapa, kama nadhani atakuwa pengine amelala sawa, alikuwa kazini au yuko kwa audio. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna daktari ambaye kwa sehemu kubwa anapeleka wagonjwa India. Sasa nasema kuna ndugu yangu alitoka Geita, ni Msukuma yule bwana. Nataka usikilize vizuri, usikilize vizuri akakakisa uweze kuona hivi vifo vyetu hivi na kila anachokisema Mnishi, na kama ndio vipimo vilisema mwanzoni. Anasema kuna ndugu yangu alitoka Geita, kaja Dar es Salaam, kaja Muhimbili pale, akapima kana kwamba wakapima kwa sababu tumbo inamuuma, akamwambia naiona hii x-ray, hii kipimo, naiona hii figo imevimba hii.
Hii imeshakufa. Alafu ukichelewa tu kidogo na hii nyingine inakufa. Kwa hiyo inatakiwa operation tutoe hii. Yule akatoka pale akaenda kukata ndege arudi Geita kwa sababu sasa ndio anakufa. Ndege zikawa zimejaa. Yule ndugu yake ambaye ni daktari anapeleka wagonjwa India akamwambia, akapiga simu baadaye alisema uko wapi? Akasema bwana mimi amenikuta kunikuta hapa. Uko wapi? Niko hoteli na wala hata usingenikuta ningekuwa nimeshaondoka. Sasa mbona nimekuambia vipimo vikitoka uniambie tuone pamoja. Cha njoo hotelini kama unataka. Akaenda. Umekutana majibu gani? Nimekutana na figo hii imevimba, picha hizi hapa, na hii nyingine nayo itaelekea kufa. Nimepewa wiki moja sasa, mimi naona hata wakifanya hii kwa vyote vile na hii imeshaathirika. Kwa mimi ni wakufa tu, sioni maana. Akasema mimi naomba hizi picha zake. Naomba nitume India. Akatuma zile picha India. Wakasema hii figo imeziba kwa sababu ya mrija wa huo mkojo umeziba. Kwa hiyo ndio sababu ya huko kuziba. Huyo ili apone ni kuzibua huo mrija. Sio kutoa. Wakizibua huo mrija, hata hiyo iliyovimba itarudi kawaida. Haya, tafuta nauli mpakie. Haya, wakapanda wote wawili wakafika. Kufika operation sio ya kuchana, ya wakaingiza tu kale kachuma wanakoingiza, kakazibua ule mrija. Baada ya wiki moja asema rudi kwenu, umeshapona, ni mzima. Sisi Bwana ametoa, Bwana ametoa. Upumbavu. Katika maelezo ya Mnisi yanazungumzia kwamba kama kuna mirija iliziba ya moyo kupampu damu, mimi nionacho si mbobevu wa mambo ya tiba, lakini nionacho tiba ilikuwa kuzibua mirija iliyoziba, haikuwa kufumua kifua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nyimbo zinaweza zisiimbike? Kwa nini zinaweza zisiimbike? Kwa sababu utaanza kukumbuka, ikiwezekana huko nyuma ningeimba nyimbo za kuhimiza usawa na haki, kupinga namna yoyote, ikiwa kuna makusudi yoyote ya kuuawa kwa watu, ningepinga, ningeokoa hata dunia. Ikiwa kuna namna yoyote ya usawa, kuna namna yoyote ya usawa ambao lazima tupige hatua, tufikiri kama wenzetu wale, tuweke mazingira kama ya wenzetu wale, ya usalama wetu. Ningeimba nyimbo hizo, zipige kelele, zipige kelele, tushinikize usawa ule, kwa sababu sisi humu tunauana kwa sababu ya mazingira haya yasiyoeleweka eleweka, ya kila mmoja kujifanyia analolitaka, kwa sababu ana nguvu ya mtu fulani aliye na uwezo wa kufanya chochote na kumfanya yoyote chochote. Nyimbo kabisa, nyimbo tulitakiwa tuimbe kubalance mambo duniani, kuyaweka mambo kwamba jamani, kama ni elimu iwe ni ile kule ambayo wenzetu inawafanya tukanunue vigari kwao, tukachape hela kwao. Kama ni utawala uwe ule, kama ni mgawanyo wa rasilimali uwe ule. Nyimbo zingeelekea, kwa sababu Mungu hafanyi jambo jipya kama hilo jambo kuna mahali inafanyika. Mungu itasema, Mungu ingilia kati juu ya Tanzania hii. Mungu umetukumbuka, umenifanya Kusaidia. Mimi niliimba, tuliimba hizo nyimbo. Naongea haya kwa sababu ni ule uelewa ambao tulipandikizwa wa hovyo. Lakini mkiwa binadamu, kama kuna wenzenu wanaumia, mkiimba shairi, mtaimba shairi kuwafariji wenzenu, kuwazungumzia wenzenu. Mkitoa ngonjera, ni ngonjera ya mkihubiriana, mtahubiriana kuwakumbuka wanaoumia, kuwakumbuka wenye, yani hayo ndio maisha. Mungu, nirudi hapa, sikia. Mungu hawezi kufanya kitu kipya wakati kitu hiki kile kinafanyika kwa watu wengine. Katika Kumbukumbu 29 mstari 29 sema, yaliyofunuliwa kwenu ni yenu ninyi na watoto wenu, lakini mambo ya sirini ni ya Bwana. Yaliyofunuliwa kwenu, yale ambayo usawa ule ulioko kwenye nchi zinazoitwa zimeendelea, zile nchi, sikia, zile nchi hazijaendelea kwa teknolojia au vitu. Zile nchi zimeendelea dhidi ya ubinadamu wa binadamu wao. Yaani ni watu ambao wanajua ubinadamu na maana ya kuishi ni kutengeneza kila namna uzuie mwingine asiumie. Ni kutengeneza kila namna wewe unayepata kicheo, kinafasi, kiajira, usikitumie kuumiza wengine, kujinufaisha wewe, kujiangalia wewe au familia yako. Wale wameendelea kwenye usawa wa binadamu, wameendelea kwenye usawa, yani usawa. Sisi tungeimba, sisi tungehubiri. Kama kuna nchi yoyote unaiona baadaye ilipiga hatua, ilipiga hatua kwa sababu watu wao walizungumza kwamba wale wamewezaje. Watawala, wewe unayesema wewe ni mtawala, ni kiongozi, wale wamewezaje, kule wamewezaje? Huwezi jiuzuru, huwezi ondoka kama huwezi kuleta hali ile pale. Mtu anapopata nafasi anamwaga sera za mimi nitafanikisha kile kwa mwezi mmoja, kwa siku 100, kwa miezi 6. Mnazichagua nini? Sera zilizo bora zaidi. Sasa kilicho tofauti huku ni wepesi wa kuahidiwa, alafu yule asipotekeleza tunamwachia Mungu. Yaani anatokea mtu, nitawaletea barabara hapa ndani ya miezi 2, nitawajengea pale, nitafanya kile, nitafanya kile, nitafanya kile. Wote jamani, huyu kweli. Sisi tunachagua wenye mdomo, hatuchagui wenye akili. Na hii ni kwa sababu hatuna backup nyuma ya ubinadamu wa kwamba kwa gharama yoyote lazima ifike mahala. Kama uliahidi hiki ndani ya mwezi akijatimia, unatakiwa uondoke. Ahidi kinachowezekana. Ukiahidi kitafanyika hiki 1 2 3, akijafanyika unatakiwa uondoke. Nyimbo zote zitakiwa ziimbe kile kitu, mahubiri yote yahubiri kile kitu, kwa sababu nyie watu, imani, ibada, kumwabudu Mungu ni kuenenda katika utaratibu unaopasa wanadamu waenende, utaratibu unaoleta faida kwa mwanadamu anayekusikiliza, anayekuona. Huko ndio kumwabudu Mungu. Lakini sisi tunaambia kumwabudu Mungu sio ni matakataka gani? Sasa nikwambie hivi, nyimbo zile zile nakushukuru Bwana umenipa wimbo sijui nini zao Zabron, sweetie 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 sweetie, hazitaimbika, hazitaimbika. Utaona tu hawatakuwa na uwezo siri, kwa sababu kuna sauti ya yule kijana mle ndani. Si uko single? Hapana, nimempata hawa. Hazitaimbika, hazitaimbika kwa sababu wimbo utakaokuwa unakuja kichwani ni tungefanya nini kule nyuma, tungekuwa tunazuia vitu kama hivi. Bwana asifiwe. Unajua kuna wengine sisi ambao hata tunaweza tusijutie kivile, kwa sababu kama ni hasara vyote tumeipata tukiwa tunapigania Ukombozi wa jamii yote. Yaani hata kama kulikuwa na udhaifu, lakini walau tulikuwa tunacheza karibu na mstari na mahali tunapotakiwa, mwanadamu anapotakiwa kuchezea. Sasa ninachosema kwa sehemu kubwa ambacho mifumo ya dunia imefanikiwa kuondoa hisia juu ya maumivu anayoyapata mtu mwingine. Yaani kwa lugha rahisi niseme imefanikiwa sana kuwageuza hasa Waafrika kuwa na akili yote aliyonayo nyumbu. Kwa sababu nyumbu ndiye mnyama ambaye mwenzake anapoliwa pale, yeye ana amani sio ya kuigiza. Yaani ana amani ya Mungu kutoka mbinguni, anayo amani yote. Tena amani aliyonayo hakuna kiwezacho kumuondolea. Bwana asifiwe. Yaani anakuwa pale anakula nyasi. Yaani ana amani, akiinua macho hivi anaona mwenzake analiwa. Anasema kwa kweli wameshashiba wale. Wameshashiba. Kwa mfano ukienda ile Ngorongoro pale, ukienda ile Ngorongoro, lile eneo ambalo wanyama wengi wanakuwepo. Yaani una mara ambapo simba kalala pale wazi tu, nyumbu wako pale, kwa sababu wanachojua nyumbu, nyati, anachojua wameshashiba nyama. Yaani hiyo sio ya kwenye mitandao ya kuangalia, hiyo nilienda mwenyewe. Yaani hiyo nilienda mwenyewe. Nikaona simba wamelala pale, nyumbu, nyati wako hapo. Ila simba kalala pale kwa sababu katoka kula nyama ya nyumbu mmoja, ameshashiba. Nyumbu wengine wanasema hamna shida, akili tuliopewa ni ya kujua walioshiba, ameshashiba. Simba kikaa, njaa ikimuuma, anainuka sema sasa naenda kuchukua kamoja kengine pale. Ndio maana Mungu katika ufundi wake, nyumbu ana uwezo wa kuzaa sana. Kwa hiyo wenyewe wana uhakika kula tutazaa. Lakini wanyama wale ambao Mungu fumbo lake lilikuwa wasizaliane sana. Lakini pia jambo lingine unaweza kuliona humo ndani, mwizi hapendi kuibiwa. Chui uwezo aliopewa wa kuzaa hata atake vipi au zidi watoto watatu, hata atake vipi, ila asilimia kubwa chui huzaa mtoto huyu. Sababu ya kimungu inaweza ikawa wasije wakawa wengi wakamaliza wanyama. Lakini sababu anaweza kuiona ndani ya chui mwenyewe, anasema kwa ukorofi wangu na kwa mabaya ninayowafanyia watu, inabidi nisizae sana. Amen. Alafu chui tofauti na simba, chui haamini hata mume wake au mke wake. Ndio maana chui anaishiji peke yake. Ukiwaona wako wengi, ujue kuna kitu wanakula. Wakimaliza kula, kila mmoja peke yake, kila mmoja kivyake. Ila wakiwinda kitu wamekipata. Hata huyu chui mmoja hapa kawinda kitu amekipata.